E bwana, jana timbuli timbuli ambalo lilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuonekana kumjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba yeye ni shoga, hajui kudeti na mwanamke yoyote, hajawahi kufanya chochote kwa mwanamke, so hajui chochote kile ambacho kinaendelea baina ya mwanamke. Akamwambia kwamba wewe unanihitaji mimi mzembe bwana, kwani ulishaga wahi kuomba kitu alafu ukajua kwamba mimi ni mzembe? Tanasha Donna Oketch anasema kwamba yeye pale alipo Juma Lokole hawezi akamaliza hata sekunde juu ya mwili wake, juu ya kifua chake. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Tanasha amemdharau kabisa Juma Lokole. Sasa Juma Lokole moja kati ya interview ambayo ameweza kufanya aliweza kuulizwa kwamba unamzungumziaje mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokana na ile interview ambayo alifanya kule nchini kwao Kenya kwenye jarida ambalo linaitwa The True Love East Africa Magazine. Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba kuna mila na desturi kadhalika ambazo zinapatikana huko nchini Tanzania kwa namna moja au nyingine zilikuwa zinanishinda, yani kama vile kuamka asubuhi, kufagia uwanja, kuosha vyombo, sijui kupika chai, sijui kufanya fanyaje. Tanasha Donna Oketch alisema kwamba hizo mila na desturi zilikuwa zinamshinda, so inawezekana ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Diamond Platnumz aweze kumpiga chini, aweze kumtema, kwamba alikuwa ni mzembe wa kazi, alikuwa aweze kuamka asubuhi na kufanya shughuli za nyumbani. Tanasha anasema kwamba yeye anaweza kufanya hivyo vitu, lakini pale ambapo anaona kuna mfanyakazi au kuna mtu ambaye anaweza akafanya hizo kazi, yeye hana budi kuendelea kuchapa usingizi, kulala na asifanye hizo kazi, akamwachia mfanyakazi. So akadai kwamba kulikuwa hamna haja ya mimi kuanza kuamka asubuhi, kuosha vyombo, sijui kufua nguo, wakati kuna mtu ambaye yupo responsible kwa hizo kazi. Sasa Juma Lokole akaweza kusema kwamba Tanasha asijitetee kwamba heti mila za Tanzania zilimshinda wakati kuna Wakenya wengi tu ambao wako hapa nchini Tanzania. Juma Lokole anasema kwamba kuna Wakenya wengi tu ambao wako hapa nchini Tanzania na wanafanya hivyo vitu. Wewe hauwezi ukaenda ugenini ukakuta pale kwenye ile familia wanabeba majembe kwenda shambani kila asubuhi, alafu wewe ukabaki umelala, na wewe inabidi ubebe jembe, labda wakukataze wenyewe, lakini umeshabeba jembe kwenda shambani. So Juma Lokole anasema kwamba Tanasha Donna Oketch aache kujifanya kwamba eti alikuwa hawezi mila za Kitanzania wakati hata Kenya ni Afrika. Sisi wa Tanzania tunafata mila za Kiafrika. So Juma Lokole anadai kwamba Tanasha aache uongo kusema kwamba eti yeye zilimshinda mila za Kitanzania wakati hata Kenya ni Afrika na sisi wa Tanzania tunafata mila za Kiafrika, au sio? So design kama Juma Lokole akaongezea kwa kusema kwamba huo ulikuwa ni uzembe wa Tanasha Donna Oketch mwenyewe na asisingizie mila na desturi za Tanzania. Anadai kwamba huo ni uzembe wa Tanasha mwenyewe na si mila na desturi za Kitanzania, kwa sababu kuna Wakenya wengi tu ambao wako hapa nchini Tanzania wanafata hizo mila na desturi za Kitanzania, au sio? Kwa hiyo Juma Lokole akaongezea kwa kusema kwamba kuna mambo mengi tu ambayo Tanasha Donna Oketch alikuwa akiyafanya na yalikuwa of course yanamuudhi, lakini alikuwa hana budi kuingilia mapenzi ambayo hayamuhusu. Akaweza kuulizwa kwamba unazungumziaje issue ambayo kwa sasa hivi inaonekana kusambaa mitandaoni kwamba wewe bwana unasema kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mzembe kitandani, alikuwa analeta mambo ya teamo teamo kitandani, wakati Teamo anatakiwa awe nje, alafu akiingia kitandani anakuwa Mwajuma, anang'ata mito, anafanya nini, anajivaragua mwanamke kitandani anazungusha nyonga. So Juma Lokole akaweza kuulizwa kwamba wewe una ushahidi gani kusema kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mwanamke ambaye hakati kiuno wala ni mwanamke ambaye alikuwa ni mzembe kitandani. Juma Lokole kitu ambacho aliweza kukizungumza ni kwamba yeye alizungumza vile kwenye ile interview kwa sababu ni njonjonjonjo tu za hapa na pale kunogesha nogesha mambo, lakini alikuwa hajui chochote kuhusiana na mambo ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond kitandani, kwa sababu anadai kwamba right, kama angekuwa sasa anajua, maana yake ni kwamba alikuwa anaenda kuwapiga chabo, au sio? Juma Lokole bwana anasema sasa hapo kama mimi nikijua kwamba Tanasha alikuwa ni mzembe kitandani, maana yake ni kwamba mimi Nilikuwa naenda kupiga chabo kwa Tanasha Donna Oketch. Nilikuwa naenda kupiga chabo kwa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho sicho kabisa. So amedai kwamba zile zilikuwa ni njonjo njonjo tu za hapa na pale kunogesha mambo, lakini hakuwa na maana hiyo kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzembe. Kwa hiyo Tanasha inawezekana tu kwamba kapaniki, lakini Juma Lokole alikuwa hana nia mbaya kwamba labda Tanasha ni mzembe kitandani, labda Tanasha ni mvivu, Tanasha labda nini, ila alikuwa tu anaongea kwa nia ya kunogesha mambo. Si unajua Juma Lokole ni mbea, au sio? Ya ni mbea, anafanya kazi zake kule Instagram, anafanya nini, so kazi yake ni kusema mambo ili mitandao ichangamke, au sio? So asipofanya vile maana yake ni kwamba anakuwa hajaitendea haki kazi yake. Lakini Juma Lokole anasema kwamba yeye pale alipo, ikitokea kwamba leo Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch wamerudiana, anadai kwamba yeye hana budi kumwomba msamaha Tanasha na maisha mengine akaendelea. Anabudi kumwomba msamaha Tanasha na maisha mengine yakaendelea. Unajua hakuna kitu kizuri kama kumwomba mtu msamaha hata kama ulimkosea kiasi gani, lakini watu wengine wanasema kwamba kweli Tanasha anaweza akamsamehe Juma Lokole pamoja na Aristote, kwa sababu ni watu ambao walionekana ni wanafiki, watu ambao walionekana ni wadhambiki, watu ambao walionekana wanamsema kwa mabaya Tanasha Donna Oketch, wakati pale awali walikuwa wanasema kwamba ni mwanamke mrembo, mdogo, kiumbo, sura, nini, kila kitu. Na baada tu ya yeye kuweza kuondoka, basi wakamgeuka wakawa mbogo kwake. Na unakumbuka Juma Lokole pia aliweza kusema kwamba Tanasha kwenye swala zima la upishi ni kiboko. Yaani Tanasha Donna Oketch kwenye mwiko, we usimwambie kabisa. Yaani ni kiboko, anajua kupika baraa, anajua kupika hatari. So Juma Lokole kitu ambacho aliweza kukizungumza pia ni kwamba labda kwa Tanasha Donna Oketch kitu kimoja tu ambacho amekimisi sana ni swala zima la upishi. Mwanadada Tanasha Donna Oketch anajua kupika ile mbaya, anajua kupika balaa, anajua kupika hatari, au sio? So anadai kwamba amemisi Tanasha Donna mapishi, yani mapishi ya Tanasha Donna Oketch ameamisi sana. Inavyoonekana ni kwamba Tanasha kweli ni balaa. Unakumbuka hata kipindi kile ambapo ameachana na Diamond alifika kule nyumbani kwao akatuonesha yupo jikoni anapika. Mapishi yake ni balaa, ni hatari sana, hatari, amazing. Kwa maybe Tanasha anaweza karudiana na Diamond kwa baadaye au rahasha, lakini Juma Lokole anadai kwamba wakirudiana atamwomba msamaha na amemisi sana mapishi yake. E bwana, mimi ni somo mwongeaji sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na bonge la story hili ambalo kwa sasa hivi linaonekana kutrend mitandaoni, lakini Juma Lokole anadai kwamba zilikuwa ni mbwembwe mbwembwe tu za kunogesha mambo, lakini hakuwa na maana kubwa ya kivile. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.